Penzi haramu, alafu dhambi inazaliwa. Oh, Mungu wangu! Ili kuilinda siri ya dhambi hii, Donald anajikuta katika balaa, balaa zito na mkwe wake, na sasa ile mauti iliyosemwa tangu enzi,
Oh, mauti! Umeniponza!
lo, ni balaa kubwa, balaa la mkwe. Pam.
Jina langu ni Donald Masare Odomo. Nimekusimulia stori ya maisha yangu, namna nilivyotoka huko Mpwapwa kwa kukimbia baada ya tamaa zangu kuniongoza kwenye mahusiano ya kimapenzi na binti mdogo wa kidato cha pili cha tatu. Nikamjaza ujauzito hewa, nikakimbia, nikajipata kwenye mikono ya Sonia, mke wangu, mama wa watoto wawili. Kwa bahati mbaya, katikati ya vurugu zetu nikaanzisha mahusiano na mama yake, nikamjaza mimba, akapata mtoto wa kiume. Katika hali nisiyotarajia, jirani yangu mmoja anaitwa Skola akawa amegundua siri, akataka nimzibe mdomo, nikawa mtumwa wa mapenzi kwake. Tena katikati ya jambo hili, mara anatokea Raheli, shemeji yangu maskini ya Mungu, naye anatumia udhaifu huo wa siri, anataka penzi. Sina namna, katika nyumba ya dada yake, chumba cha wageni, mimi nashiriki naye. Labda kwa sababu ya sababu zote hizi za kimapenzi, utendaji wangu wa kazi unashuka sana. Ninahamishwa mpaka mkoani Singida. Huku pia najipata katika mikono ya mwanamke mmoja mrembo, Nasra, maskini ya Mungu, binti waliyemzushia kwamba ana virusi vya ukimwi. Na kwa bahati mbaya, lo, usiku mmoja tu baada ya yeye kukubali penzi langu, anafia kitandani kwangu. Asante Mungu, wazee wa Singida wananisaidia. Ninaitorosha maiti ile, kisha tunahifadhi vizuri na kuizika katika makao ya milele, nikiahidi nyumbani kwao ahadi kede kede. Alafu mimi narejea Dodoma mara baada ya kupata taarifa ya kwamba mke wangu amejifungua mtoto wa pili, Karen maskini. Nimeamua kupatana na baba yangu mzazi, nimemsamehe kwa moyo dhati baada ya yeye kumbaka mke wangu na kumjaza ujauzito miezi kadhaa iliyopita. Nafanya na ibada kubwa nyumbani, lakini wakati nawasindikiza ndugu zangu Mpwapwa, huko ninatekwa na watu wasiojulikana kwa udhamini na ufadhili wa baba mkwe wangu Mzee Maganga. Ananitesa mimi, ananitesa mwili na roho, na zaidi ya yote anamtesa mtoto niliyezaa na mama mkwe wangu. Anamuua kwa mikono yake, na mimi baada ya mateso makubwa wanaamini pia nimekufa, wananitelekeza, lakini Mungu ameilinda nafsi yangu. Huu ndio ule wakati wa kuvuna mazao ya mbegu niliyoipanda mwenyewe, mbegu ya tamaa. Kama ilivyosemwa tangu awali, tamaa ikichukua mimba, mimba huzaa dhambi, na hiyo dhambi huzaa mauti. Huu ndo ule wakati ambao ninavuna vyote nilivyovipanda kwa nafsi yangu. Na labda hii ndio sehemu ngumu zaidi kukusimulia, ngumu mno. Simulizi inaitwa Balaa la Mkwe. Sehemu ni ya 53. Mimi ni Christian Edward. Tafadhali endelea kuonyesha upendo wako, na asante kwa upendo mkubwa ninaouona kutoka kwako. Jumbe, simu, subscription kwenye YouTube channel. Nawashukuru sana. Lakini mara zikaja habari mbaya kwamba mama mkwe naye alipofanikisha jambo hilo aliandika sentensi moja tu ukutani. Hiyo sentensi moja tena akatumia damu pengine ya mume wake, akasema nimemuua mume wangu baada ya yeye kumuua mwanangu. Basi aliandika hivyo tu, nimemuua mume wangu baada ya yeye kumuua mwanangu. Na kisha mama mkwe akachukua kitenge akafunga kitanzi na kujining'iniza jikoni. Na huo ndo ukawa mwisho wa enzi za familia ya Mzee Maganga na mke wake. Mkwe! Mungu wangu mimi.
Aya, aya, balaa.
La mkwe. Babam.
Ikumbukwe kwamba tangu usiku uliotangulia taarifa za kutekwa kwangu zilikuwa zimeshafika nyumbani. Maana mzee yule aliwahi kutoa taarifa, maana yule mzee nilotekwa naye aliwahi kutoa taarifa. Kwa hiyo mke wangu na familia ilikuwa katika taharuki kubwa sana. Kwa hiyo kabla mimi sijapatikana, mara zikafika taarifa za mauaji hayo ya kinyama nyumbani kwa wakwe zangu. Naambiwa kwamba Raheli akapata weu, yani kichaa si kichaa, mweu si mweu. Maskini shemeji yangu. Na tangu siku hiyo mpaka muda huu niko hospitali, yeye yupo Mirembe akiendelea na tiba, na wala hali yake haina matumaini yoyote kwamba anaweza akarejea kwenye maisha ya kawaida. Maskini shemeji yangu, mke wangu, mke wangu, mke wangu. Sasa kaanza kunielezea kuhusu mke wangu, mke ambaye nilikuwa natamani aje hapa kuniona wakati wote. Daktari wananiambia yuko salama. La, Sonia mke wangu, Sonia, oh, Sonia. Yule msaikolojia akaanza kunieleza kuhusiana na Sonia, mama Bosco, mke wa watoto wangu wawili. Alikuwa hajiwezi kabisa, ikizingatiwa kwamba alikuwa amepata pigo hilo. Yani mama na baba yake wanauana, Wakati ambao yeye yupo tayari kwenye taharuki ya mume wake kutekwa. Kwa hiyo alipopata taarifa zangu tu akazimia, akazinduka, akazimia, akazinduka, yani akawa ndio maisha yake kuzimia, kuzinduka kwa muda hivi. Alafu jioni ya siku hiyo taarifa zikaanza kuzagaa mtaani kwamba mimi nimepatikana nikiwa nimekufa pamoja na mtoto mdogo pembeni yangu. Baada ya taarifa hizo akazimia tena mke wangu, akaanza kuteseka, akalazwa hospitali, akalazwa. Sasa baadaye ikafahamika kwamba Odomo hajafa, yupo hai, lakini kalazwa ICU. Na ili kumfanya mke wangu aamini kwamba sijafa, ndio yeye akiwa ameongozana na mama yangu walikuja kuniona ICU siku iliyofuata. Alafu baada ya kilio kikuu mke wangu alianguka. Akawa hoi hoi kitandani kwa siku 7. Hoi mke wangu maskini kwa ajili yangu siku 7 kabla ya ku Sonia, Sonia, mke wangu.
Yamenikuta bila sina, machoni giza, sina nuru, mwanizunguka kuniliwaza, yani nakufa barubaru.
No. No. Maskini mke wangu. No, baby. Yani kwa maneno mepesi kabisa, mke wangu alifariki dunia. Alifariki dunia kwa mshtuko wa moyo uliosababishwa na tamaa zangu mimi mwenyewe. Binti wa watu maskini alikuwa bado mdogo sana, wala hakustahili kifo. Na kwa mara nyingine nikasababisha kifo cha mtu mwaminifu kuwahi kutokea, mwanamke niliyempenda kwa dhati, binti aliyewekeza tumaini lake kwangu. Alikufa kwa sababu za kizembe sana. Mke wangu Sonia, hey, mke wangu, baby, baby, nisamehe mimi. Baby, ungenisubiri kidogo. Baby. Mke wangu. Wakati bado nafuta machozi, Maumivu makali ya kupoteza wapendwa wangu, mara nikapewa msumari mgumu wa mwisho, msumari mkubwa. Oh, mama, mama, nisamehe mamangu. Mama, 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 ulinilea vizuri mimi mwanao. Ni dunia.
Yamenikuta dira sina, machoni kiza sina nuru, mwanizunguka kuniliwaza, yani nakufa barubaru.
Mama. Mama yangu pia aliyekuwa ameonekana imara wakati wote wa matatizo haya, akimhudumia mke wangu na mimi, alikufa. Yeye alikufa siku hiyo hiyo, muda mchache tu tangu mke wangu amfie mikononi mwake. Mama yangu maskini, mama. Hey, mama. Mke wangu amempoteza mume wake na anajua yuko katika hatari ya kufa. Magumu yote haya yalimkuta mke wangu maskini Sonia. Mama wa watu bado ananyonyesha. Mwanangu Karen, na hata kabla hajawazika wazazi wake maskini, mke wangu anatangulia. Nisamehe sana mke wangu. Nilifanya kosa moja, mama lake. Mama yako alinisababishia tatizo kubwa. Lakini kosa hili kubwa moja, mama, ndio limesababisha watu wote ninyi mpotee kwenye ulimwengu. Mtazama mama yangu pia, mama wa watu maskini, alikuwa bado anahitaji kuishi kidogo kuniona mwanaye nikipiga hatua. Leo Karen maskini bado mdogo, hata miezi miwili hajafikisha, mtoto wa watu anampoteza mama yake. Yaani, nililia sana, nikalia mno. Huu ndo ulikuwa wakati wa mimi kuchukua maamuzi magumu sana. Laiti kama singekuwepo msaikolojia kuiandaa akili yangu vizuri, maisha yangu yaliparanganyika sana. Nadhani nikapata na tatizo kidogo la akili, ingawa sikuwa kichaa au mwehu, lakini kichwa changu nadhani kilipata kitu kinaitwa trauma. Nikawa ni mtu wa kuweweseka sana. Da. Hivi, da. Nikakaa hospitalini hapa kwa wiki nyingine moja, alafu nikaruhusiwa kutoka hospitali. Bado natembea na magongo maskini. Watu wote walikuwa wameshazikwa wote. Mwanangu maskini asiyekuwa na hatia, mtoto wa mama mkwe, alikuwa amezikwa siku nyingi sana. Mama mkwe mwenyewe pia alikuwa amezikwa siku nyingi. Baba mkwe mzee Maganga, katili yule mjinga mmoja, naye pia alizikwa siku nyingi. Mama yangu mzazi kipenzi kabisa cha moyo wangu, mama aliyenilea na kunitunza katika maadili makubwa sana kabla ya ulimwengu kunibadili, naye pia sikufanikiwa kuizika maiti yake. Mbaya zaidi, mke wangu kipenzi Sonia, mama, tumetoka mbali sana kwenye maisha yetu, na yeye pia sikufanikiwa kabisa hata kuiona tu maiti yake. Jamani, dakika moja ya mwisho nilimsikia tu akilia kitandani. Yaani mke wangu kabisa mimi kweli alikuwa analia mara ya mwisho kitandani, alilia sana mke wangu, lakini sikuwa na uwezo hata kujitikisa mimi. Mke wangu nisamehe mimi. Kwa hiyo baada ya wiki mbili nilienda mpaka maeneo ya makaburini kule, nikaonyeshwa makaburi yote. Alafu Siku moja mimi mwenyewe tu nilidamka mapema asubuhi, nikaenda kule kwenye makaburi kule, nikalitafuta kaburi la yule mzee mkatili, mzee Maganga. Walai tena nililichapa bakora sana, piga bakora lile kaburi lake sana. Mjinga yule alistahili kuchapwa hata akiwa kwenye kaburi. Sawa, mimi nilikosea, lakini mzee, ulipaswa kunisikiliza mimi kidogo. Haukupaswa kutumia nguvu kiasi hicho. Unajua kwamba mke wako ndo alinivizia mimi nikiwa nimelewa, akanifanyia, akanibaka mimi wewe. Wewe unajua kwamba mimi nilikuwa najaribu kukimbia uhusiano, lakini mke wako akanilazimisha mimi. Unajua kwamba nilikuwa nataka kuitoa hiyo mimba ya mtoto, lakini mke wako akang'ang'ania. Wewe leo unakuja unafanya, unasababisha watu wengi wanakufa, watu wengi wameumia kwa sababu yako wewe mzee. Wewe mzee, hata nikikutana na wewe kwa hera nitagombana na wewe, ugomvi wangu hauwezi kuisha leo wala kesho. Mjinga wewe, ulaaniwe. Umeuangalia makaburi mengine kule, angalia mke wako pale, angalia kule mtoto wako huyu mwingine amekuwa mwehu kwa sababu yako. Kuna vitu vingapi watu tunakosea? Wewe si binadamu, wewe hujawahi kukosea mzee, huwezi kufanya maamuzi magumu hivyo. Yaani, asante sana. Kwa hiyo kwa ujumla niliwapoteza watu watano kutokana na tamaa zangu mimi mwenyewe. Mwanangu niliyemzaa na mkwe wangu aliyeuawa kikatili, mama mkwe mwenyewe aliyeamua kujinyonga baada ya kumuua mumewe, mke wangu mpendwa maskini Sonia, la Mama Karen, Mama B, mama yangu mzazi, na yule mjinga mzee Maganga nako akafanya idadi watu walioathirika na dhambi zangu mpaka kufa kuwa watu watano. Achilia mbali Raheli shemeji yangu ambaye alipata uchizi. Kwa hiyo watano walikufa na mmoja aliweuka, maskini ya Mungu. Tamaa zangu na dhambi yangu moja tu iliwaacha watoto wangu bila upendo wa mama. Ilimwacha baba yangu abaki mgane peke yake katika uzee wake maskini. Mimi nikiachwa pia na makovu na majeraha makubwa kama alama ya ukumbusho wa matokeo mabaya ya tamaa zangu za dhambi. Nimelia sana, nikalia tena na tena, lakini ukweli utabaki huo mmoja tu kwamba niliiangamiza familia yangu yote kwa sababu ya tamaa, kwa sababu ya kutomwogopa Mungu, kwa sababu ya kutoheshimu wakubwa. Yaani basi namkumbuka zaidi mwanangu aliyekufa kifo cha kinyama mbele ya macho yangu bila hatia. Namkumbuka pia mama mkwe ambaye aliamua kufanya mauaji mume wake mpendwa na kuukatili uhai wake mwenyewe. Na yakumbuka maumivu niliyoyapata kwa kifo cha mwanangu. Naguswa kujua kwamba hata utoaji mimba ni mauaji mabaya ya kikatili sana. Kifo ni kifo tu, kiwe kimefanyikia tumboni ama kiwe kimefanyikia wapi. Kwa kweli ni kifo kibaya. Hao watano wananifanya nibubujukwe machozi kila siku itwayo leo. Namkumbuka pia Nasra, rafiki na mpenzi wangu aliyefia getoni kwangu. Ndugu zake, nakumbuka nilikukwambia kwamba walikuja kuniona hospitali. Mama yake sasa hivi anaishi kwenye nyumba nzuri ya bati, nikimsaidia kuikamilisha ndoto yake iliyozima ghafla. Mimi binafsi sikuweza tena kuendelea na kazi kwa maana kwamba nilipata hiyo tatizo la kuweweseka. Wakaona kwamba nitashindwa kuendelea kutimiza majukumu yangu vizuri. Kwa hiyo contract yangu ikawa Nimekufa, nikawa nimepunguzwa kazi, basi nimebaki namtumikia Mungu katika namna nyingine. Bado nipo Dodoma kwenye makazi niliyojenga mimi na mke wangu. Mwanangu Bosco yule pale amekuwa kidogo miaka 7 sasa. Mwanangu Karen yule pale naye amekuwa miaka 4, anamkimbilia kaka yake. Raheli yeye maskini alishatoroka huko Mirembe, huko mtaani, hata sijui wapi huko, akiishi maisha yake kama kichaa. Ni mimi peke yangu nimebaki mimi katika kisa changu chote na balaa lote, ni mimi nilolianzisha na mimi ndio niliyebaki salama. Balaa nifanye mimi, wafe watu wengine wasiokuwa na hatia, maskini ya Mungu. Namshukuru Mungu kwamba niko salama, niko hai leo kukusimulia wewe haya ambayo yanatokea, kukuambia kwamba ujifunze japo jambo moja dogo tu kutoka kwenye maisha yangu. Magazeti yaliandika wakati huo, maskini, mapenzi yaangamiza familia nzima. Sina namna zaidi ya kumwambia Mungu asante kwa uhai alionipa. Basi aende akawe funzo jema kwenye maisha yako, ili pale pabaya nilipokanyaga mimi, wewe wala usije ukagusa ukaumia. Natamani kuona kwamba mimi na familia yangu iliyoteketea ndio tunakuwa watu wa mwisho kabisa kuzungumzwa kwenye mambo mabaya kama haya. Naendelea na maisha, nafanya biashara sasa hivi. Tangu wakati huo sijawahi kuwa tena na mwanamke mwingine yoyote kwenye maisha yangu, wala sitarajii kuwa na mwanamke mwingine tena. Inatosha yale aliyoniepusha nayo Mungu. Naamini ameniacha mimi kwa makusudi yake. Bado kuna jambo anataka kulifanya kwangu, sio kwa sababu mimi labda eti ni mkamilifu sana au labda mimi ni mtu mwema mno. Hapana, mimi ndio mtu mbovu zaidi kuliko wengine wenzangu waliotangulia. Lakini Mungu anayo sababu, na hiyo sababu pengine ni kuisikia sauti yangu ikikwambia jambo hili. Tamaa, iache tamaa iende na mwili wake. Ishi maisha yako ya kimasikini, ishi maisha yako, rizika na mkeo, rizika na mchumbako. Mengine wewe utanisaidia.
Aya, balaa la mkwe bam.
Yeah.
Balaa la mkwe bam.